Watatoa ngoma zingine na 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 zingine, watatoa zingine, tunatoa nyingine moja. Thank you. Yeah.
Yes, bwana, mambo vipi? So mi naamini hii vita haitafika mwisho. Kwa sababu gani nimezungumza hivi? Kwa sababu tu unakumbuka kwamba kipindi fulani hivi cha kampeni kule Kigoma Diamond alitoa kauli moja hivi tata sana, akasema hakuna kiumbe yoyote anayemweza kimziki. Lakini kuhusiana na hii issue ya Pasaka limeibuka lingine bwana kutoka kwa Alikiba. Alikiba ameongea mbele ya umati kwenye stage kama alivyoongea Diamond Platnumz kusema kwamba watatoa ngoma juu ya ngoma juu ya ngoma juu ya ngoma, lakini nitatoa ngoma moja tu, kila kitu kitakuwa kimeisha. Sasa ukijaribu kulinganisha haya matukio unaona kabisa hapa hii vita haiingiliki na mtu yoyote. Mimi nilisema nisiwe mchoyo wa fadhila, kusema kwamba nikae na kitu tu moyoni, nikaona sio mbaya niwaletee wanafamilia wa Matengo Media. Hebu tuulizane hapa, hii vita itaisha kweli? Kwa sababu tukijaribu kutathmini na tukijaribu kuangalia tunaona kabisa hapa kinachoendelea ni vita kubwa, na sio vita ya kawaida, ni vita ya biashara. Lakini mimi niseme tu kitu kimoja. Unajua kila mtu hapa anatembelea upepo. Tukiangalia kipindi Diamond ametoa wimbo wake mpya Happy, lakini pia Alikiba akatoa wimbo wake ule Finali, lakini unaona jinsi mapokezi yalivyokuwa, yani mapokezi ni makubwa kiufupi. Watu walikuwa wanashindanisha wimbo wa Alikiba na wimbo wa Diamond, lakini ukiangalia wanazidi kufanya vizuri. Ila mimi napenda kuwaambia tu hii vita yao ya kibiashara basi isije kuwa siku wakashikana mashati ikaonekana hiyo vita ni ya mwilini, sasa iko serious. Mimi kama mchambuaji wako, kama ni mtu ambaye anakuletea update, nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka udondoshe comment hapa chini uniambie unaionaje hii vita yao ya biashara. Je, kuna kushikika hapo kweli au kuna mtu anaweza akasimama katikati akasema kwamba jamani, ili jambo liishe, tukae mezani tufanye kolabo ya pamoja? Inawezekana? Lakini kwa upande wangu nadhani ni ngumu sana. Bwana, kama ndo mara ya kwanza unakutana na hii video, basi nikuombe tu fanya ku subscribe, ku comment na ku share. So utakuwa umetisha sana. Mimi nikukaribishe tu wanafamilia wa Matengo Media, na ndo kama unajiunga saizi basi wewe utakuwa mwanafamilia wangu wa Matengo Media. Tuko hapa kila siku muda wote. Asanteni sana guys. Bye bye.